Leo maombi yetu, leo maombi ya leo ni ya kufumua mfumo wowote unaoingilia maisha yako, iwe ni kwenye akili, iwe ni kwenye moyo, iwe ni kwenye afya yako, iwe ni shughuli yako yoyote unayoifanya. Kazi ya leo ni kufumua mfumo. Sasa nataka nizungumzie mfumo. Najua wengi hawajui maana ya mfumo. Mfumo ni kitu kilichosukwa, kilichotengenezwa, texture. Unavyoiona nguo imefumwa, imefanyaje? Kupitia nyuzi zilizounganishwa kitaalamu na mashine. Tunapoenda kwenye upande wa pili, tunapozungumzia mfumo, ni kitu ambacho kimeasisiwa kutengeneza vitu vingine. Hii nguo haijatengenezwa na mashine, imetengenezwa na mfumo. Mashine imetengenezwa na mfumo. Nguo imetengenezwa na mashine iliyotengenezwa na mfumo. Haleluya. Nafikiri mtanielewa. Tunapozungumzia mfumo, ni kitu ambacho kinaweza kikaingilia kwa namna moja ama nyingine maisha ya mtu. Maana huko mfumo unaoendesha vitu. Wewe umetengenezwa na mfumo ambao hauonekani. Leo nilikuwa nafundisha nikasema Mungu ni watu na watu ni Mungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yao. Aya. Na kwa kuwa Mungu anakaa ndani ya watu, kuna mfumo unaowaendesha au unaowaongoza au unaowatawala. Sasa kuna mifumo inayoingilia maisha ya mtu aliye na mfumo tofauti. Ukipika chakula kikaiva, hatimaye kinakuwa cha baridi. Kikisha kuwa cha baridi, kikaingiliwa na aina fulani ya hewa. Hewa hiyo inakuja na virusi vinaitwa bakteria. Bakteria wale huweza kushambulia chakula ambacho kiko katika hali ya ubaridi, maana hakina joto. Maana moto ni mfumo na baridi ni mfumo unaohifadhi bakteria. Sikiliza, moto ni mfumo unaoweza kuharibu bakteria au virusi vinavyoweza kushambulia kitu. Sikiliza, sikiliza vizuri. Nataka unielewe vizuri, alafu tukianza kufumua mfumo ndio utagundua kwamba kuna kitu kimeingilia maisha yangu. Utajua tu. Chakula kinapopikwa kinakuwa katika hali ya moto. Kinapopoa kinaruhusu baridi, na kinapokuwa baridi kinaruhusu vile vibakteria kukaa ndani ya hicho chakula au kuingilia hicho chakula ili kianze kuoza. Ule mfumo wa bakteria unaozesha vile vitu au chakula. Maana yake ulinzi wa mfumo wa moto umeondoka. Umeanza kunielewa? Kwa hivyo hawa bakteria wanakotoka hakuna mtu anayejua. Kuna mtu anajua bakteria wanatoka wapi? Haya virusi vinatoka wapi? Hata mafua, virusi vya mafua viko katika mfumo wa hewa. Bakteria ziko katika mfumo wa hewa, zinaweza kuingilia mfumo wa maisha ya mtu, afya ya mtu, roho ya mtu, mwili wa mtu na kumshambulia. Narudia tena, mashine waliozitengeneza ni watu, na hatujui waliweza.
Kwa mfano, ukiangalia chombo hiki ninachokitumia, kuna mashine iliyokitengeneza, lakini yuko mtu aliyetengeneza mashine ya kutengeneza hiki kitu, chombo hiki. Sasa jiulize, hiyo mashine ilitengenezwa na mashine gani mpaka ikawa mashine ikatengeneza kitu? Kilichosababisha vitu hivi vyote viwepo ni ule mfumo unaoongoza, unaotawala na kuendesha watu ili watengeneze vitu. Hata kama hawajasoma, lakini Mungu anaweza akawapa akili na ujuzi na maarifa, wakatengeneza vitu kwa sababu ya ule mfumo. Haleluya! Nataka nizungumzie pia mfumo huu. Mwili unaouona, kuna aliyeutengeneza na ameweka mifumo ya kuendesha huu mwili, pamoja na yule aliyeutengeneza anahusika katika kuendesha huo mwili, kuongoza huo mwili, kuutawala huo mwili, ili uweze kutimiza majukumu, wajibu wa yule aliyeutengeneza. Kwa kuwa mwili huu una mifumo yake, mifumo ya ulinzi. Unajua mwanadamu ana mifumo ya ulinzi. Unavyoona wanadamu wanatengeneza mifumo ya ulinzi ya usalama, maana yake hata Mungu alivyomuumba mtu amemtengenezea ulinzi uko ndani ya mwili. Kuna kitu kinaitwa security conscious. Mtu anakuwa na hisia ya kuweza kugundua kitu kinachoweza kumuingilia katika mwili wake, na akaanza kushtuka, kitu gani ambacho kimeingia ndani ya mwili wangu, akaanza kujihisi vibaya. Unapoanza kujihisi vibaya, maana yake ndani ya mwili wako kuna kitu kilichoingilia mfumo wa mwili. Kuna kitu kinaweza kikaingilia mfumo wa hewa. Kuna kitu kinaweza kikaingilia mfumo wa damu. Kuna kitu kinaweza kikaingilia mfumo wa chakula. Kuna kitu kingine kinaweza kikaingilia mfumo wa akili. Ndio maana tunatakiwa kufumua ule mfumo ambao umeingilia maisha yako, kuanzia kwenye akili kuja kwenye moyo, afya, mwili wako na chochote ambacho kimeingilia. Kitu chochote kinachoingilia maisha yako, maana yake ni mfumo ulio tofauti na ule mfumo wa mwili wako. Nani aliwahi kuumwa funza? Funza za miguuni. Watu wa Bukoba ndio wanajua, na Kigoma na kule Pwani. Akiingia funza kwenye mguu, ninyi hamjajua. Akiingia funza kwenye mguu, siku ya kwanza utaanza kusikia utamu, unawashwa, unajikuna. Siku ya pili unaanza kusikia maumivu. Maana yake kile kilichoingilia mwili kimeanza kusababisha athari ya mzunguko wa damu. Sasa damu inapokwenda pale kwenye mguu, mahali ambapo funza ameenda kujiweka, basi kunatokea mashambulizi ya kujaribu kumuua huyo mdudu aliyeingia hapo. Funza yule anajitengenezea mfumo wa kuanza kuila ile damu inayopelekwa pale. Anakuwa yeye, anaongezeka yeye, anaanza kutaga na mayai akiwa ndani ya mwili wa mtu. Kitu chochote kinachoingilia mfumo wa uhai wako, maisha yako, mwili wako, huweza kusababisha uharibifu katika eneo ambako kimeingilia. Haleluya! Kwa hivyo mwili wa mtu una mfumo wake wa kujilinda, inaitwa security conscious. Kwa hivyo mtu anapokuwa na ile security conscious ndani ya mwili, ndani ya akili, kuna hisia ambayo inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimeingia. Ukianza kupatwa na homa, ukianza kupatwa na homa, ukianza kupatwa na homa, utaanza kusikia baridi. Joto.
Haleluya! Kwa mwili umeumbwa katika mfumo wa ulinzi, kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye nyayo za miguu. Kila kitu unachokiona kimetengenezwa katika mwili, kimetengenezwa katika uhalisi, katika uhakika, katika ulinzi wa kweli. Lakini iko mifumo ambayo inaingilia maisha yako. Haleluya! Jioni ya leo kazi tunayokwenda kufanya ni kufumua mifumo iliyoingilia afya yako, akili yako, maisha yako, moyo wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Ukiruhusu moyo, ukaufungua moyo, kuna vitu vinavyoweza kuingia ndani ya moyo na kuweza kusababisha uharibifu. Ukiruhusu mawazo mabaya, ukiruhusu maneno mabaya, ukiruhusu vitu visivyofaa kwenye akili yako, maana yake unaweza ukasababisha mfumo wako wa akili kuingiliwa, kushambuliwa. Ndio maana unakuta watu wanaghadhabika, wanaanza kupatwa na hasira, wanaanza kuchukia. Ni vile walivyovisikia wakavimeza au wakavipokea, na hatimaye vikaanza kuchukua nafasi ya kuua mfumo wa akili. Jioni ya leo, maombi ya leo yatashughulikia kufumua mfumo wowote ulioingilia maisha yako. Ukila chakula kisichofaa, pengine ni cha baridi, tayari kimeshaingiliwa na bakteria, maana yake kimepoa, kinaitwa kiporo. Kiporo maana yake kina virusi au kina bakteria. Ukaweka tumboni, tumbo linaanza kukikataa kile chakula kwa sababu kimeingilia mfumo ambao hauhitajiki, kimewekeza vitu ambavyo havihitajiki. Vivyo hivyo na maisha yako, kuanzia kwenye mwili, kwenye roho na afya yako, lazima ilindwe kwa namna yoyote ile. Na ndio maana Mungu ameweka ulinzi kwa kila mtu. Hapo ulipo kuna walinzi wanaokuzunguka asubuhi, mchana na jioni, hata unapolala kuna walinzi wanaokuzunguka. Na huo ulinzi hakuna mwanadamu anayeuomba, kwa sababu mfumo unamlinda mtu wa Mungu mahali popote alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia mfumo, maana yake kuanzia kwenye akili mpaka kwenye mwili wote. Ndio maana hata ukiangalia zile capillaries, zile mishipa ya damu imeenda mpaka mwisho wa kidole. Kila mahali kuna damu inaingia. Sasa damu ile ndani yake imebeba zile chembechembe hai nyeupe na nyekundu kwa ajili ya kusaidia kulinda mfumo wa mwili. Na ndio maana ukiumia, damu ikitoka mara moja utaona damu ina clot au inakauka. Ikishakauka basi damu nyingi inaletwa hapo kwa ajili ya kuziba mahali palipotoboka. Pakioza panatengeneza usaha, alafu damu inaanza kuingia pale ili kuondoa ule usaha uishe, paanze kutengeneza kidonda kibichi upone. Haleluya! Kwa hiyo maisha ya mtu na umbile la mtu lililoumbwa na Mungu limeumbwa katika hali ya ulinzi. Nataka nizungumzie mfumo wa ulinzi wa mwili wako, mfumo wa ulinzi wa afya yako, mfumo wa ulinzi wa akili yako, mfumo wa ulinzi wa moyo wako. Kila ambacho Mungu anasema tukilinde ni moyo tu. Maana yake ni rahisi kuingiliwa kwa sababu unatokana na zile fahamu tano zinazofanya kazi, na vitu vyote vikitoka kwenye akili vinaenda kwenye moyo, Wa vitu vinavyoweza kusababisha athari ya mwili au afya yake. Unakula mawe, ukila mawe maana yake unajaza mchanga kwenye tumbo lako na hatimaye unapata appendix. Ukila wali wenye mchanga, hatimaye unaanza kuugua ugonjwa wa kidole tumbo inaitwa appendix. Sasa kwa nini mtu anaanza kutamani vitu ambavyo sio chakula? Kwa nini mtu anavuta sigara? Kwa nini mtu anakunywa pombe? Kwa nini mtu anatamani kula mavi ya kwake mwenyewe? Kwa nini mtu anaweza kunywa mkojo wa kwake mwenyewe? Kwa nini mtu anaweza kula vitu ambavyo sio chakula? Ni kwa sababu mfumo wake wa akili umeingiliwa na kuathiriwa. Ndio maana mtu anapata ushawishi wa kutumia vitu ambavyo havina faida na wala mwili ule haukuumbwa uweze kuvitumia. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, mtu anapoingiliwa kuna vitu vinaanza kujijenga vyenyewe, kuendesha mwili wake, kuendesha akili yake, kuendesha moyo wake. Aya. Kuna watu wanapenda kula chaki, wanafunzi, walimu, wengine wanakula mpaka kalamu. Yaani mtu anatafuna kalamu mpaka inaisha. Nilikuwa na mfanyakazi pale ofisini, alikuwa anakula mchele, akiingia ofisini ana kamkoba kana mchele, kana unga, analamba unga huko, anaendelea na kipindi huko anatafuna mchele. Mfumo unapoingiliwa unaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Na watu wengi waliookoka hawakumbuki kwamba wao wana mtawala mwingine anayewaongoza, anayewatawala, na amewatengeneza katika hali ya utakatifu ya kushindana na vitu vingine vilivyoko nje vinavyoweza kuingilia mfumo. Unapoingiliwa unafanya vitu ambavyo havitakiwi kuvifanya, kwa sababu havileti faida yoyote kwenye mwili wako au kwenye akili yako au kwenye moyo wako. Unapoanza kutamani kitu ambacho hakina faida, ujue umeanza kuingiliwa, na unaingiliwa na ulimwengu mwingine. Wakati leo nafundisha nikasema roho ya kujikweza na kujipendekeza ni giza. Giza kazi yake ni kuficha vitu visionekane. Na ndio maana Mungu alitengeneza nuru wakati wa usiku, mwezi na nyota viangaze ili visaidie viumbe kuona, vitu visiendelee kufunikwa na giza. Na ndio maana nuru ya Kristo inawaangazia watu ili wapate kupona kutoka kwenye hali ya giza, watoke huko walikofunikwa, waweze kuwekwa huru mbali na giza hilo linalowatesa. Jioni ya leo tutaharibu mfumo wowote ulioingilia maisha yako. Kuna watu hapa wanapenda kula ugoro, matumbaku. Yaani mwingine ameokoka kabisa bila kupata tumbaku, bila kupata ugoro, bila kunusa hata ugoro ule. Hajisikii raha mpaka anuse, mpaka alambe. Wako watu hapa mifumo yao imeingiliwa. Huwezi kula unga ukajiona uko sawa. Huwezi kula mchele ukajiona uko sawa. Huwezi kula udongo ukajiona uko sawa. Huwezi kula kalamu na karatasi ukajiona uko sawa. Huwezi kubandua rangi ukaanza kulamba au kutafuna ukajiona uko sawa. Kwa hiyo mfumo wako wa akili umeingiliwa, na leo tutahakikisha mfumo huo hauingiliwi tena. Kuna watu wanapenda maneno, yaani asipoongea, asipogombana na mtu hajisikii amani siku hiyo. Lazima aongee, lazima akorofishane na mtu, ajisikie raha kwa sababu amekorofishana na mtu, amegombana na mtu, amerushiana na mtu maneno. Ujue mfumo wako umeingiliwa. Ukiona mtu anapenda vita saa yote, mfumo wake umekwisha ingiliwa na virusi vya vita. Leo tutafumua huo mfumo. Haleluya. Tutafanyaje? Tutafumua mfumo huo.
Chochote kinachoingilia maisha yako ukaanza kutenda kinyume cha mapenzi ya Mungu ya kuumbwa kwako na kutokujua mapenzi ya Mungu ni nini na kusudi la kuumbwa kwako ni nini, basi leo tutahakikisha mfumo huu unafumuliwa, unakaa vizuri. Magonjwa unayoyaona au unayoyasikia ni mifumo iliyoingilia mwili, ni mfumo ulioingilia moyo. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema, cha Yeremia ule sura ya 17, moyo una ugonjwa wa kufisha. Moyo una ugonjwa wa nini? Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuona? Kwa hivyo matatizo yote ulio nayo, yawe ya akili, yawe ya mwili, yawe ya kiroho, yanaingiliwa na moyo, yanaingiliwa moyoni, yanaingilia wapi? Ndio maana nimesema mfumo wa akili unaoruhusu tusikie, alafu vile tulivyovisikia vinaenda kwenye moyo, vinaanza kuhifadhiwa au kutengenezwa, kuchakatwa, ili vizalishe kitu, vizalishe wazo, vizalishe maamuzi. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuona? Kwa hiyo matatizo ya mwanadamu yanaingiliwa katika moyo. Moyo ukianza kuingiliwa, tayari magonjwa yanaanza kupata nafasi, yanaanza kupata nafasi, kwa sababu moyo ndio unaolisha mwili damu. Kwa hiyo damu inapotembea inatembea na virusi, inatembea na bakteria. Kwa hiyo bakteria zitafika mahali ambapo kuna udhaifu, tayari zinaanza kuchukua nafasi, mtu anaanza kujisikia anaumwa. Haleluya! Leo tukaharibu na kuangamiza mifumo yote inayoingilia maisha yetu. Mtu anaweza akashambuliwa kupitia ndotoni, kwenye ndoto. Na ndoto ni vitu vinavyotoka katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ambako vitu vyote vilivyoko kwenye ulimwengu wa mwili vinatengenezwa. Kila kitu unachokiona kiko hapa. Hata wewe umetokana na ulimwengu wa roho, hatimaye ukawa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo mtu huyu anapokuwa amelala, amejifunika blanketi, ameingia kwenye chandarua, amelalia godoro lake, amepumzika, ubongo umepumzika. Kulala usingizi maana yake ubongo haufanyi kazi, mwili unakuwa haufanyi kazi tena, bali moyo na nafsi vinabaki hai vikiendelea kulinda ule mwili au kuendesha ule mwili. Sasa ulimwengu wa giza ambao unajua kabisa nafsi iko hai na moyo uko wazi, unapokea vitu kupitia ulimwengu wa ndoto, mtu anaanza kushambuliwa. Kwa hiyo anaota yuko mlimani, anaota yuko baharini, yuko ziwani, yuko barabarani, anakwepa magari, anapaa, anashuka, anachunga mbuzi, anachunga kondoo, pengine yuko darasani anasoma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mifumo ya ulimwengu wa giza huweza kuingilia mifumo ya mwili wa mtu kupitia ndoto, na mashambulizi mengi yanapitia ndoto. Nimekuwa kila siku watu wananiuliza maswali, na mara nyingi sipendi mimi kuyajibu kwa sababu sina nafasi ya kujibu maswali hayo kwa mtu mmoja. Ninafuu nimfundishe mtu ajue mbinu za kuweza kulinda ule mwili au kulinda moyo wake au kulinda akili yake ili isiingiliwe na mifumo mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Katika ulimwengu wa giza au ulimwengu wa nuru, mwanadamu anayo mifumo mingi ambayo inaweza ikatawala maisha yake au ikaendesha maisha yake. Mfumo wa ulimwengu wa mwili upo ambao tunaonekana sasa na tunaishi duniani katika ulimwengu wa mwili, na uko mfumo wa ulimwengu wa roho ambao unatawaliwa na Mungu ambaye ameumba viumbe vyote na wanadamu pia, na wote wako chini ya mamlaka yake. Ulimwengu wa giza kazi yake ni kuharibu mfumo wa Mungu aliyoutengeneza katika mwili wa mtu au kuharibu maisha ya mtu, na hasa upitie kwenye ndoto. Unapoota jambo au vitu, pale ndiko udhaifu unakoingilia, na usipochukua hatua ya kuomba yale uliyoyaota, maana yake rahisi kupata mashambulizi na kuathiriwa na vile virusi au bakteria ambao ni mfumo ulio kinyume na kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie ulimwengu wa nyoka. Tunapozungumzia ulimwengu wa roho wa giza, maana yake tunazungumzia ulimwengu wa nyoka, nge. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga. Kwa hiyo sisi tumepewa amri ya kukanyaga. Hatukanyagi kwa miguu, bali tunakanyaga kupitia mamlaka iliyoko ndani yetu, na ndio maana tumepewa mfumo wa ulinzi wa kuweza kushindana, kupambana na ulimwengu mwingine unaotushambulia ukiwa nje. Kwa hivyo tunapopitia kwenye ndoto ulimwengu wa nyoka, kwa sababu nyoka ni mjanja na anajua nafsi ya mtu iko hai wakati amelala, huingiza vitu vyake, mashambulizi yake hupitia ndotoni. Hivyo vitu unavyovifanya leo ambavyo sio vya kawaida, ulianza kuoteshwa, ukaanza kutamanishwa, ukaanza kulishwa. Kuna watu wanalishwa, kuna watu wananyweshwa wakiwa wamelala. Kwa hivyo unapopokea kikombe ukanywa au sahani ukala, tayari umeshaingia kwenye ule mfumo uanze kukutawala na kukuingilia na kuanza kuendesha mwili wako na mfumo wa akili yako. Kwa hiyo vitu utakavyovifanya, kwa sababu tayari vimeshaasisiwa na ule mfumo, na wewe umekubali kukaa kwenye ule mfumo, utaendeshwa, utaongozwa, utatawaliwa, na ndipo utaanza kujisikia hali isiyokuwa ya kawaida, mawazo yako sio ya kawaida. Unaweza ukaanza kuchukia watu, unaweza ukachukia chakula, wakati mwingine ukachukia hata kazi, ukachukia hata kusali, ukachukia ibada, ukachukia watumishi wa Mungu. Sio wewe, ni ule mfumo uliokuingilia, ulimwengu wa nyoka, kwa sababu unajua na unajua ujanja na triki za kukuondoa kwenye mashindano au safari, basi unakutriki wewe, unakubali, unadhani hivi vitu vyote unavyovifanya ni vitu vya kawaida. Hakuna mtu anayefanya vitu vya kawaida, bali amepata mbegu ya uharibifu imeanza kuota na kuchipuka. Neno la Mungu linasema, angalieni mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwapata pamoja na kuwasumbua. Anapokuwepo mtu aliyesahau kazi timilifu ambayo Yesu aliikamilisha kwake na kuanza kuwa na mawazo mengine au kuhamishwa kwenye ule mfumo wa kiungu unaotawala maisha yake na kuwa na imani kwa Mungu na kumfahamu Mungu, atafanya vitu sahihi kwa wakati sahihi na kuendelea kumpenda Mungu na watu, kwa sababu ule mfumo haujamuingilia. Mfumo ule ukikuingilia, ni lazima utaanza kuchukia watu, utaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Utachukia chakula, utachukia hata vinywaji vizuri ambavyo Mungu ameviweka uweze kuvitumia. Utaanza kuwaona watu wote ni maadui, utaona watu wengi hawakupendi, maana mfumo wako umeingiliwa. Leo mfumo wako hautaingiliwa. Tutafunua ule mfumo ambao umeingilia maisha yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, tutazungumzia ulimwengu wa nyoka. Watu wengi wanadhani ni nyoka huyu tunayemuona.
Sio yule nyoka ambaye wanaelezea Wasukuma. Nyoka ni kiumbe au ni tafsiri ya kiumbe, anaitwa nyoka, ambaye ndiyo mtawala wa giza na ameweka mawakala wake ambao kazi yake ni kuhakikisha anaharibu mifumo ya maisha ya watu. Anaharibu maisha yako, anaharibu mfumo wa akili yako, anaharibu mfumo wa moyo wako, anaharibu mfumo wa afya yako, anaharibu biashara yako. Maana yake anapoharibu afya yako, maana yake analenga kuharibu biashara yako. Ukiwa mgonjwa na biashara yako inaugua, hata kama una mifugo, ukiugua na mifugo yako inaanza kuugua, maana yake mko katika ile cycle ya kutegemeana na kuhudumiana. Anayevihudumia vile vitu akigonjeka na viumbe vyake vinaanza kugonjeka, biashara yake inaanza kuharibika. Kuna mtu hapa alikuwa na biashara yake na hatimaye biashara ikaanza kufilisika na akakosa wateja. Kilichotoa wateja si kwa sababu ya mikosi, bali ule mfumo ulimuingilia, akaanza kufilisika kidogo kidogo, akaanza kuchukia watu kidogo kidogo, na akapata magonjwa hatimaye, na biashara yake ikagonjeka pia. Aya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa? Kuna watu ambao yani hajui kwa nini ana mapepo. Yaani yeye anaishi na mapepo siku zote, yumo humu kanisani. Tukianza kukemea pepo, yeye ni wa kulazwa chini kwenye mavumbi. Bado anaishi kwenye ulimwengu wa nyoka. Ukishaokoka ukazaliwa mara ya pili, hutakiwi kukaa au kuishi kwenye ulimwengu wa nyoka, wala usikubali kutawaliwa na ulimwengu wa nyoka. Vitu vyako vinaharibika kwa sababu unatawaliwa na mtawala ambaye anaitwa nyoka, ulimwengu wa giza. Giza kazi yake ni kufunika vitu, kuficha vitu, kuhifadhi vitu ili viharibike. Leo vitu vyako havitafichwa, leo vitu vyako havitaharibika, wala ulimwengu wa giza hautakutawala wala kukufunika, wala ulimwengu wa nyoka hautakuwa sehemu ya nyoka. Yesu aliwaita Wayahudi akasema, enyi kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha uzinzi, enyi kizazi cha laana. Aliwaona ndani yao kuna roho za nyoka, kuna ukaidi ndani yao, maana mifumo ya akili yao imeharibiwa na nyoka. Ukiwa na mtawala anakutawala, lazima ufanane na mtawala huyo. Kiongozi anapotawala watu wanafanana na kiongozi huyo, wanaanza kuigiza kama yeye. Matukio yote yanayofanywa na mtawala, na wale watu wanafanya kama mtawala wao wanavyofanya. Sisi kama ni wana wa Mungu lazima tufanye kama Mungu anavyofanya, tuwapende watu. Haleluya. Nichukue mfano wa kidogo wa Magufuli. Wakati Magufuli alipokuwepo, kila mtu alikuwa anasema hapa kazi, na watu wanajifanya na unafiki, wanajifanya wanachapa kazi. Ule mfumo uliwaasisi wafanye kazi, watake wasitake wafanye kama baba yao wanavyofanya. Kaja mama anasema kazi iendelee, kazi iendelee, iendelee. Yaani wao wanasema ni kazi gani inayoendelea? Ni mfumo. Kila mtu anakuja na mifumo yake. Kila utawala una mifumo yake. Na uwezo ukasema wewe zafanane na mtu fulani. Wewe kama wewe unafanana wewe, unajifanana wewe. Ingawa wote tumeumbwa na Mungu na ametupulizia pumzi ya uhai ya namna moja, lakini kila mtu anakuwa tofauti katika upekee wake, katika kutenda, katika kuwaza, katika maamuzi. Na inategemea wewe utashi wako, ni nani atakaye kutawala. Kama ni Mungu au shetani, basi utafanana na shetani. Ingawa wazungu wanamchora ana meno, alafu ana pembe mbili. Hayo ni mawazo. Nataka jioni ya leo tufumue mifumo yote yote.
Ni fukara wa kutupwa, ni maskini wa kutupwa. Mawazo ya kimaskini, mifumo ya kimaskini ndiyo inatawala watu. Maana tulifundishwa ya kwamba ukiwa tajiri huwezi kumtumikia Mungu, kwa sababu Yesu alisema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Tafsiri hiyo haimaanishi kwamba usimiliki mali. Ule mfumo wa akili ukishaharibiwa, nilikuwa nasema wakati nafundisha nikasema wazungu walipoleta dini, walileta dini, hawakuleta injili, walileta wakafundisha kwamba Yesu ni mzungu. Na wote hapa mnaamini Yesu ni mzungu. Hata mapicha mlionayo na masanamu mlionayo nyumbani kwenu, Yesu ni mzungu. Kwa hiyo kila Mwafrika anamuona Yesu ni mzungu. Kwa hiyo mzungu ndio Mungu. Chochote atakachofanya mzungu unasema wala. Kwa hiyo mzungu akosee, kwa sababu mzungu anafanana na Yesu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo akili za watu zikaharibika, mifumo ya kufikiri ikaharibika, kwamba kila kitu lazima uulize. Huwezi kufanya mpaka uulize mzungu anafanyaje. Ngoja nataka nikwambie, Mwafrika ndio mtu wa kwanza mgunduzi wa viwanda. Viwanda unavyoviona viko Uingereza, Japani, walioviasisi ni Waafrika, na walitumika Waafrika kutengeneza viwanda ambavyo unaviona leo. Sasa jiulize, ndani ya Mwafrika kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka, lakini Mwafrika akashindwa kujitawala. Anasema walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Ina maana sisi wa kwanza tumekuwa wa mwisho katika kufikiri, kwa sababu mifumo ya akili imeathiriwa. Usikubali kuathiriwa na mfumo wako wa akili. Usikubali kuathiriwa na mfumo wako wa afya. Usikubali kuathiriwa mfumo wako wa moyo. Ujiendeshe mwenyewe, ujilinde mwenyewe, maana una baba aliyekuasisi ambaye ni mkamilifu na mtimilifu, na anapenda uishi katika utakatifu na ukamilifu, ufanye vitu vinavyoonekana ambavyo vitaleta sifa na utukufu kwake. Siku moja nilikuwa namsikiliza mwanasayansi mmoja akisema mgunduzi wa kiwanda cha chuma miaka 500 kabla ya Kristo, kiwanda kilikuwaga Maruku pale kuna chuo cha kilimo na shamba kubwa la chai. Na wazungu walipofika waliwakamata wale watu wakawachukua wakapeleka kwao. Ile miradi ya chuma iliishia hapo. Ugunduzi wa chuma na uunzi ukaishia hapo. Wao wakachukua ile elimu, mahesabu. Waliojenga mapiramidi is not Wayahudi, ni Waafrika wala sio Waarabu. Ukiangalia hesabu zilizotumika kujenga zile piramidi pale Misri ni akili ya Mwafrika. Hesabu ziko ndani ya kichwa cha Mwafrika, kila kitu Mwafrika anacho, lakini anashindwa kujitambua kwa sababu mfumo umeathiriwa. Wewe Mwafrika ni mtu wa thamani sana, una vitu vikubwa sana na unaweza ukafanya vitu vikubwa sana hapo ulipo, lakini Mwafrika amejiona yeye ni maskini na anadanganywa, anasema maskini. Viongozi wetu wa kisiasa wakisimama wanasema Tanzania ni maskini, nchi maskini, lazima tuombe misaada. Kwa Afrika wote tunaishi chini ya kamba, tumefungwa kamba, akili zetu ndio zimeishia hapo. Tunajua sisi ni maskini. Hakuna Mwafrika maskini, hayupo. Hakuna Mwafrika maskini, ila umaskini uko ndani ya fikra, kwenye akili. Ukiuawa akili zako utaendelea kukiri umaskini. Mungu hajatuumba sisi kama maskini. Tembelea nchi zote, hata Ulaya, wazungu ni maskini. Vitu vyote unavyoviona wanavitumia, wanavitoa Afrika, kwa sababu Afrika hawana mashine za kutengeneza vitu vinavyoweza kuwasaidia kuwatoa kwenye matatizo yao. Leo tutafumua mifumo inayotamka kinyume na maisha yako, inayotamka kinyume na afya yako. Nilikuwa nasoma article moja, waziri mkuu wa Uingereza ametoa tangazo Kwamba shule zifunguliwe. Shule zifanyike. Na hakuna kuvaa barakoa shuleni wala maofisini. Sasa tumegundua. Niliwaambia hapa 2019 mwishoni na baadaye 2020 kabla ya corona. Nikasema hivi, kuna vita inakuja. Mchina ameshinda vita kuu ya tatu ya dunia. Mchina katupiga, tukakubali kupigwa. Mchina anaendelea kufanya vitu vikubwa vya ajabu. Dunia yote imekaa chini ya mkono wa Mchina. Kapeleka mashambulizi ya nyuklia kutumia biochemical, kutumia silaha za kemikali, akasema ni corona. Na ameligeuza akasema ni Omicron, ili watu waendelee kuhangaika nalo. Yeye avae barakoa wala hahangaiki na corona, ninyi bado mnahangaika na corona. Viongozi wetu kwa sababu wao hawafikiri sana. Yaani kila kinachosemwa na mzungu wao ndio wanaona ni sahihi. Sisi tumeweza kusurvive. Jana msikie yule askofu wa Uganda, niliwapa kipindi hapo usiku, mlisikia usiku. Akasema nchi zote duniani ambazo hazikutii masharti ya ulimwengu uliokuwa unataka ni Tanzania. Haikufunga milango, hakukuwepo na lockdown. Hii nchi ni ajabu sana, na watu wa Tanzania ni watu wa ajabu sana. Sasa wewe kama hujajua wewe Mtanzania kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana, mpaka dunia inakushangaa, inakuadmire, lakini unaruhusu mfumo wako utawaliwe na vitu vingine. Usikubali kutawaliwa na mfumo wa vitu vingine. Sisi wa Tanzania ndio wa kwanza kuzuia korona isitushambulie, lakini viongozi wetu wako tayari kuruhusu tushambuliwe kwa sababu ya mifumo ya akili imeshaathiriwa. Kwani tungeendelea na wimbo huo huo kwamba korona haitatuua, tungekufa? Mbona hatukufa? Wanatumika vibaraka wadogo wadogo, wanasema kwamba hakuna korona, watu wanakufa. Hakuna mtu aliyekufa. Humu nani kafa kwa korona? Nani kafa kwa korona? Watu walikuwa wanakuja na vibarakoa, tunawabeza. Mimi nilikuwa wa kwanza na beza. Ukija na barakoa nakwambia, kwani unaogopa nini? Hivi kifo kinaweza kikazuiwa na kitambaa? Ni mfumo, sio hewa. Hivi virusi wanavyovisema ni mafua tu ya kawaida. Na siku zote tumeugua mafua na vikohozi. Nani ambaye hajawahi kuugua kifua? Nani? Nani ambaye hajawahi kuugua mafua? Nani ambaye hajawahi kukohoa? Akili yako ikiwa imeathirika, utakuwa unajilinda kimwili, utajilinda kwa akili yako, utajilinda kwa nguvu, kumbe umeathiriwa. Nilikuwa nawaambia waziri mkuu wa Uingereza amesema ameshinda vita Mchina, vita kuu ya tatu. Maana kuna vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili. Watu waliingia uwanjani kupambana, wakapeleka mabomu, wakapeleka mizinga, watu wakafa. Sasa Mchina ametengeneza bomu lake, alisambaza duniani, watu wanahangaika nao. Yeye anaendelea kuwaletea mashine, anawaletea magari, wanaendelea kutengeneza matoyo, mabajaji. Wao wana akili bwana, wameona ninyi kwa sababu hamna akili ya kuzitumia, basi watumie akili kuwafifisha nyinyi akili zenu. Mkae mnaogopa kitu ambacho hakionekani. Ni kuharibu mfumo wa kisaikolojia. Yaani ukiharibiwa mfumo wa kisaikolojia utakuwa muoga kufanya jambo lolote. Usiogope. Huu ni mwezi wa kusema usiogope. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Fanya kinachowezekana kuhakikisha mfumo mwingine hauingiliwi na mfumo mwingine. Simama katika imani, uamini kwamba Mungu aliyeniumba yuko tayari kunitetea, yuko tayari kunilinda, yuko tayari kuniponya, yuko tayari kunipa chakula. Yesu anawaambia msisumbuke na maisha yenu, mle nini, mnywe nini, mvae nini, kwa sababu hayo mataifa huyasumbukia. Lakini ninyi tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Kwa nini Yesu aseme tusisumbuke? Kwa nini leo tunasumbuka? Ina maana mfumo wa akili umeshaharibika. Hatuamini kile Yesu amefanya au amesema. Tunasema wanaanza kuwa na mashaka. Hivi kweli Haya Yesu aliyosema yanaweza kufanya kazi. Hata mimi nimesema hivi, kila mtu hapa ana uwezo wa kujilinda dhidi ya nguvu yoyote inayokuja kinyume na afya yako. Wewe una ulinzi ndani yako ambao umetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo Mchina ameshinda vita kuu ya tatu ya dunia. Watu walidhani vita kuu ya dunia, watu wakaenda kutengeneza madege, mabomu ya nyuklia kama huko Korea Kaskazini wanatengeneza mizinga mikubwa, mabomu makubwa ya kurusha kwa masafa marefu. Mchina akatengeneza dawa tu. Virusi vinatembea kwenye vichupa. Ukipokea tayari umepokea mafua. Unaanza kuhangaika nalo. Unaanza kuvaa barakoa. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, mfumo wowote ukiharibiwa unaanza kutawaliwa na ule mfumo ulioharibu huo mfumo wa mtu. Kwa hiyo sisi hatutakubali kutawaliwa na mfumo mwingine ulioingilia afya, ulioingilia akili, ulioingilia moyo. Lazima tukubali, tuamini neno la Mungu linasema nini kwa ajili yetu katika kipindi hiki. Na ndio maana neno la Mungu linasema tusiogope, shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kama Mungu aishivyo, hakuna mtu atakayekufa kwa njaa, hakuna mtu atakayekufa kwa korona wala maradhi ya Omicron ambayo wanatabiri asubuhi, mchana na jioni. Haleluya, haleluya. Utaniuliza, mbona baba unahubiri haya? Si ungetuhubiria habari za kwenda mbinguni? Mimi mbinguni sipajui. Nani aliwahi kufika? Nani aliwahi kufika mbinguni? Nauliza, nani aliwahi kufika? Wenzetu walishaona kiona mbali, wanajua namna ya kujiendeleza, wanatengeneza nguvu kazi ya viwanda vinavyoweza kutengeneza mashine, kurahisisha maisha. Kila kitu wameshatengeneza. Kwa hiyo wao hawahitaji kutoa jasho. Neno la Mungu linasema mtakula kwa jasho. Wao wakalibadilisha kutokula kwa, wanakula kwa akili zao, wanakula kwa akili. Sasa kila mtu Mungu amempa akili, ni lazima ajue namna ya kuitumia hiyo akili kujiondoa kwenye matatizo alionayo. Sio kila kitu unahitaji uombe, ni kujua tu. Kisha jua kanuni. Nilikuwa nafundisha nikasema kanuni ni endelevu zinazofanya mtu akue kulingana na zile kanuni zinazokupeleka hatua kwa hatua ili uonekane umeongezeka ama umekua. Ukiwa ni mtu wa mbinu mbinu, kila kitu ni mbinu. Unataka kupita chini ya miguu, hiyo ni mbinu. Unataka kuwaruka watu, hiyo ni mbinu. Unataka kutoa rushwa, hiyo ni mbinu. Unataka kuhonga, hiyo ni mbinu. Unataka kujitetea, hizo ni mbinu. Nikasema hii nini? Hii inaitwaje? Inaitwa nini? Imefika haijafika? Imefika haijafika? Kwa hiyo muone ngazi imefika haijafika. Wewe uliyetengeneza si unaanzia chini, wakiondoa ngazi utafika wewe pale. Hiyo ni mbinu. Ngazi inatangulia kabla mwenye ngazi hiyo kufika, na hiyo ngazi wakiitoa, ukishapanda wakiondoa huwezi kurudi, maana yake ngazi imeondolewa. Hizo ni mbinu. Mbinu huwa hazina maisha ya uhakika, na ukiwa ni mtu muongo muongo, una hila na utapeli, maana yake umeshaingiliwa, ni sawasawa na ngazi iliyotangulia kufika alafu ikaondoka, ukakosa namna ya kujishusha. Uharibifu unasababishwa na mifumo inayoingilia maisha ya mtu. Jioni ya leo, usikubali mfumo wowote uingilie afya yako. Usikubali. Pima akili yako, una uwezo kiasi gani wa kutumia akili yako juu ya matatizo ulionayo. Fanya kila kitu iwezekanavyo kuhakikisha unajitoa kwenye umaskini. Sio muombe Mungu akutoe kwenye umaskini, kwa sababu hajakuumba wewe kuwa maskini. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako nikupaye nguvu za kupanda.
Juu ya ulimwengu wa nyoka. Tangu mwanzo Mungu alitangaza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utauponda kisigino. Ina maana kwamba tuna uadui na ulimwengu wa giza ambao mtawala wake ni nyoka. Na tunaposema nyoka hatumaanishi nyoka huyu, tunamaanisha mkuu wa giza au mtawala wa giza anayeongoza giza naye haonekani, na pia huweza kuinjinia vitu mbalimbali vimuingilie mtu na kumharibia mfumo wa maisha yake. Naona mambo makubwa anafundisha. Sijui watu wangapi watanielewa. Ndoroso, unanielewa? Unanielewa Ndoroso? Nakuuliza Ndoroso, unanielewa? Haya, takuuliza swali baadaye. Na ukishindwa na kupiga kichwa kinazama kwenye ukuta kule. Haleluya. Sikiliza. Kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi umemwona nyoka au hujamuona nyoka katika mazingira ya wae yote. Unapoona nyoka katika ulimwengu wa roho, nimezungumza habari ya kushambuliwa ndotoni, maana yake ndiko kunakoingilia udhaifu wa mwili wa mtu au wa mambo yako yanayoharibiwa kutokana na mashambulizi ya nyoka. Kwa hivyo huyu nyoka unapomuona kwenye mazingira yoyote, iwe katika uhalisia kama kiumbe hai, iwe ndotoni, iwe katika mawazo, maana yake unalengwa wewe katika mashambulizi ya aina fulani, kwa sababu nyoka analeta hofu. Kulikuwa na msemo wakati tunajifunza Kiingereza wakati tunajifunza Kiingereza tulikuwa na msemo Timothy Titus took two ties to terrify Thomas. Yaani mtu amechukua likondoo lenye mapembe akamfunga kwenye mti ili aweze kumwogopesha Thomas. Nataka nikuambie, unapoona nyoka katika ulimwengu wa mazingira yote, yawe ya mwili au ya kiroho, katika ulimwengu wa ndotoni, ujue ni mashambulizi. Hata ukiwaza habari za nyoka, tayari unalengwa wewe kushambuliwa. Kwa hiyo mifumo ya ulimwengu wa giza ambayo mkuu wake ni nyoka huweza kuinjinia mambo yako, kuingilia mifumo yako, kuingilia mawazo yako, kuingilia moyo wako, kuingilia na akili yako, ili aweze kukuogopesha. Maana hofu haijengwi kama hujaona nyoka au hujaona kitu kinachotisha. Haleluya. Sijui mnanielewa. Leo maombi yetu yatakuwa ni ya kuangamiza maadui wanaokuja katika mfumo wa nyoka. Mfumo wa nini? Au umbo la nyoka kwenye ndoto au kwenye maono. Kwa maombi yako kupitia jina hili tulilopewa linaitwa la Yesu Kristo, tutaenda kuharibu na kuangamiza kazi zote za mifumo yote ya ulimwengu wa giza inayotawala. Tunashindana na maadui tusiowaona wala tusiowajua. Tunatumia silaha ambazo sio sahihi, na wakati mwingine tunaanza kushambuliana sisi kwa sisi, wakati Biblia na neno lake linasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha zetu si za mwili, bali silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika mawazo. Na jioni ya leo lazima tufumue mfumo wa fikra, mfumo wa mawazo ambao umeingiliwa na adui kutawala maisha yetu, kuongoza mifumo ya afya zetu, kuongoza mifumo ya damu, mifumo ya hewa, mifumo ya haja kubwa, maji taka, chakula taka, Mawazo, akili, chochote kile kilichoingiliwa jioni ya leo, tunakataa kwa jina la Yesu. Yawe majini ambayo ni ulimwengu wa nyoka, iwe mizimu ambayo ni ulimwengu wa nyoka, ziwe ni roho za kuzimu ambazo zimeingilia mfumo wako, yawe ni magonjwa, maana Mungu hakuumba magonjwa wala hakumuumbia mwanadamu magonjwa, wala Mungu hakupenda kutesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mahuzuniko ulionayo, mateso ulionayo, huzuni ulionayo ni kwa sababu ya mfumo wako umeingiliwa. Na jioni ya leo tunaenda kufumua mifumo hiyo. Fumuka mifumo hiyo iliyosukwa na zile taasisi za kishetani, taasisi za kipepo, taasisi za kijini, taasisi za nyoka, taasisi za ulimwengu wa roho. Tunazifumua kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunafumua, jioni ya leo tunafumua kila mahali ambapo imeingiliwa. Chomoka kwa jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu akurejeshee fikra zako, akurejeshee akili zako, akurejeshee moyo wako, akurejeshee maisha yako, akurejeshee afya yako, maana anapenda uwe na afya, anapenda ufanikiwe, anapenda uwe na afya kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimeingilia mfumo wako, chochote kile kimeharibu maisha yako, omba omba leo mifumo yote ifumuliwe. Mifumo ya kijini, mifumo ya kichawi, mifumo ya kipepo, mifumo ya ulimwengu wa nyoka, toka kwa jina la Yesu. Akili zako hazifanyi kazi vizuri, unawaza vibaya, unaona uoneki, unashauriwa ushauriki, unaambiwa usikii, unatumwa uendi. Ni roho chafu. Jioni ya leo, roho chafu zilizoingilia mfumo wa maisha yako zitoke kwa jina la Yesu. Kushindana kusikokuwa na sababu, mfumo wako umeharibika. Mifumo ya kijini, mifumo ya kipepo, mifumo ya nyoka nyoka, roho za nyoka, toka kwa jina la Yesu. Bakteria wa aina yoyote walioingilia mfumo wa tumbo, virusi vilivyoingia mfumo wa damu, mfumo wa hewa, tunakataa kwa jina la Yesu. Kataa mifumo yoyote inayoingilia maisha yako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Akili yako irejeshwe, ufahamu wako urejeshwe, moyo wako uweze kulindwa, damu yako itakasike. Una hamu ya kula ugoro, una hamu ya kula takataka, toka kwa jina la Yesu. Pepo, achia akili yako, achia akili ya binti huyo, achia akili ya mama huyo. Unafanya vitu visivyofaa, unakula vitu visivyofaa, unakunywa vitu visivyofaa, toka kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa uliyeko kwenye utumbo, ewe magonjwa, ewe maradhi uliyeko kwenye njia ya kizazi, kwenye utumbo mpana, utumbo mwembamba, toka kwa jina la Yesu. Majini yaliyojigeuza kuwa mavimbe yapasuke hapo alipo. Vimbe zote tunaamuru zipasuke. Kitu chochote kigumu kilichoko tumboni kimezuia usiende haja kubwa, kipasuke kwa jina la Yesu. Chochote kilichozuia haja ndogo isitoke, kipasuke kwa jina la Yesu. Akili yako haiamui vizuri. Jioni ya leo akili yako haifanyi maamuzi sahihi, kwa sababu mfumo wa akili yako umeingiliwa. Toka huo mfumo, haribu huo mfumo, angamiza huo mfumo. Disconnect any system from above. The spirit of darkness, toka kwa jina la Yesu. Mkuu wa uwezo wa anga uliyeshikilia mifumo ya watu hao, jioni ya leo na kubomoa na kupiga na kuangamiza kila mfumo unaotawala maisha yako. Sasa mambo yako hayaendi sawa sawa, akili yako haisomi vizuri, maisha yako hayako vizuri, biashara yako haiendi vizuri, kazi zako zimekufa, mtaji wako umeliwa, Afya yako imeliwa. Napiga kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Fumua. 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 Kwenye tumbo, fumua. Kwenye mwili, fumua. Kwenye damu, fumua. Kwenye via vya uzazi, fumua. Kwenye ubongo, fumua. Kwenye njia ya hewa, fumua. Fumua ya mifumo ya ovyo. Fumua mifumo ya kuzimu. Fumua mifumo ya nyoka. Toka kwa jina la Yesu. Ewe ndoto mbaya unaingilia maisha yangu, mashambulizi kupitia ndoto, na kupiga kwa jina la Yesu. Kila roho chafu iliyosababisha madhara kwenye afya yako, kwenye mwili wako, napiga, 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 piga kwenye tumbo lako, kwenye damu yako, kwenye njia ya maji, kwenye njia ya maji taka, kwenye njia ya chakula taka, kwenye njia ya uzazi, kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye moyo, toka kwa jina la Yesu. Pasua, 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 pasua mifumo, disconnect, haribu kila njia ambayo yameingilia, mapepo yameingilia, yameharibu mfumo wa maisha, yameharibu biashara, yameharibu afya yako, yameharibu kazi yako, yameharibu uchumi yako, yameharibu kazi yako, yameharibu maisha yako. Fungua kwa jina la Yesu. Amen. Amen.